Utajua hujui. Basi mama huyu akaandaa yake akaiweka kwenye sahani, alafu baadaye akaitilia sumu akisema kwamba utajua hujui. Lakini kwa hakika yeye ndiye alijua hajui. Unajua kwamba wakati huu alipokuwa wakiendelea na katika ile hali, kijana wake mkubwa alikuwa amemaliza kidato cha nne, alikuwa ameenda kutafuta kibarua. Sasa kutoka kule kibarua, unajua amechoka. Sasa wakakutana na huyu jamaa wetu, na kwa vile wamekuwa wamezoeana, wakasalimiana. Akamwambia, umetoka wapi? Mimi nimetoka kutafuta kibarua na 1 2 3 na niko na uchovu mwingi mno. Jamaa huyu akamwambia kijana huyu, hata nimetoka kule nyumbani kwa mama na mama amenipa mkate. Sasa ungekula huu mkate kwa sababu mkate huu umetoka kwenye, kula huu mkate ili utulize nini? Utulize njaa. Mtazamaji wangu, natumai unamumunya maneno haya na unaona hatari imeingia. Mama alikuwa kusema kwamba utajua hujui, lakini yeye ndiye alijua hajui. Sasa baada ya huyu kijana wetu kula ule mkate na kuelekea nyumbani, kufika nyumbani akaanza kuumwa ni tumbo, tumbo ikaanza kumkoroga mtazamaji wangu, ikaanza kumuuma, akaanza kulia. Akauliza mamake akamuuliza, uko nini? Iko nini? Akamwambia tumbo inauma. Ulikula nini? Ati tulikutana na yule jamaa wetu ambaye anasema ukitenda vyema ni wewe umejitendea, na ukitenda vyema, ukifanya mabaya ni wewe umejifanyia. Akanipa mkate, akaniambia kwamba wewe ndio umempa mkate. Sasa mimi nikakula mkate nikijua kwamba mkate umetoka wapi? Hapa nyumbani. Mama akaanza kusema nduru na kutoa mayowe akisema kwamba mimi ni mimi nilimwekea sumu na mimi ndio nimejifanyia hivi. Hadithi hii inatufunza nini? Hadithi hii inatufunza mchimba kisima huingia mwenyewe. Mtazamaji wangu, uendelee kuwa nasi ili tuendelee kupasa moyo wako kupitia kwenye kipindi hiki cha Janja za Kaka Sungura. Ni mimi mtangazaji wako Dan King'ori. Kwa heri mtazamaji.